Mzee Hussein, umechoka sana? Eh, sana eh? Hapa sasa hizi uko machinjioni hapa mzee Hussein, ndo tunaelekea hospitalini sasa. Eh, kwa hiyo wewe kuwa na amani. Hapa sasa hizi unaenda na uhakika watakupa kitanda, utafanyiwa matibabu, mambo yatakuwa mazuri tu, sawa eh? Eh. Vipi, unataka maji tukuchukulie? Eh? Tukuchukulie maji? Sisikie najua.
Alhuda Haji and Umra Travel Agency inawatangazia Waislamu wote kuwa inasafirisha mahujaji kutoka Zanzibar mpaka Saudi Arabia kwa bei ya dola 6,000. Gharama hii inajumuisha huduma zote muhimu za haji ikiwemo malazi katika hoteli za karibu na msikiti mtakatifu wa Maka na Madina, chakula cha kila siku, usajili rasmi na utaratibu wa safari, usafiri wa ndani Maka, Madina, Mina na Arafat, huduma za afya na usalama wa mahujaji, uongozi wa Kiislamu kwa kusaidia mahujaji kutekeleza hija kwa usahihi kwa mujibu wa Quran na Sunna. Alhuda Haji and Umra Travel Agency tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuafikishie Waislamu wote kutekeleza nguzo hii ya tano ya Uislamu. Karibu tusafiri pamoja na taasisi yetu ya Kiislamu ya Alhuda Haji and Umra Travel Agency. Safari yako kiibada, jukumu letu la kidini. Wasiliana nasi kwa 0773 10 63 66 au 0777 43 53 30. Haya, mtazamaji wa Maximum TV, nimefika nyumbani kwa kina Mwanabibi na hapa nyumbani kwao, nyumba mpya ambayo tulikuwa tunaijenga kwa ajili ya mzee wetu ambaye yeye amefariki dunia ili aje akae na binti yake. Mwanabibi, mambo uko fresh?
Poa. Ndio.
Hatujaonana kama mwezi
Mwezi na wiki zake.
mwezi na wiki.
Ndio.
Sawa. Nilikuja mara ya mwisho hapa nikamkuta mzee na nilishtuka kuona kuna baadhi ya vitu vimebadilika. Nimeona mzee kashatengenezewa nyumba na nini akaanza kuishi. Wewe sikukukuta. Watu wengi walikuulizia wakasema mwana yuko wapi? So kwa nafasi yako nataka uniambie kilitokea nini mpaka wewe ukaja huku, yani mzee akaja huku alafu ukaenda sehemu nyingine, na ulipoenda ilikuwa ni wapi na kwa sababu?
Ilikuwa hivi, tulikuwa tunakaa kule ambapo tulikuwa mnakuja kule. Tulipokuwa tumekaa, baba akazidiwa, akapelekwa hadi hospitali, akawa anapungukiwa maji na damu, madrip akawa anawekewa ya maji na damu. Sasa mimi ndo nilikuwa karibia na mitihani, kumaliza form 2. Kabidi yani na kule tulikuwa tunakaa kodi ilikuwa imeisha, yule mama akasema kodi, ikabidi ipangishe chumba kimoja, na mimi kukaa chumba kimoja na baba haiwezekani. Kwa hiyo ikabidi rafiki yake kaka ambaye ikabidi ajitolee aseme ngoja nimchukue kwa sababu ana mke na watoto wake. Nimchukue nikakae naye amalize hii mitihani ili asiwe na hofu, afanye mitihani vizuri. Akishamaliza mitihani ataenda akae amsaidie baba yake. Kawa hivyo. Kwa hiyo nikachukuliwa na huyo mtu. Baba aka hospitali akaruhusiwa, tayari alikuwa ashaweka madrip, akarudi kule. Kule akakaa, na mimi nikawa na sio kwamba ndo nilivyokuwa nakaa kule kwamba siendi kumwangalia. Nilikuwa naenda siku ya Jumamosi na Jumapili natoka na naaga naenda kumwangalia baba.
Na kumwangalia
Alivyokuwa kule nilienda kumwangalia, na alivyokuwa hapa napo nilikuja kumuona. Nikawa namwangalia, yupo anamuuliza anajisikiaje, sema ni kidogo afadhali alivyokuwa kule. Kidogo afadhali, wewe nenda kaendelee na masomo, malize mtihani, uje tukae wote. Akawa ananiambia hivyo. Kaenda nikasema tena nakuja kabla ya mitihani kuanza, yani bado wiki labda nianze mtihani. Nikasema naenda kumwangalia baba, kaka ambaye nakaa naye. Akasema kaka yako kanipigia akasema hayupo huko ambapo alikuwa anakaa mwanzo, karudi kule nyumbani. Nikasema basi nitaenda kumuona kule kule. Akasema haya. Nikaja nikamkuta yupo kwenye hali mbaya.
ulimkuta
Yuko kwenye hali mbaya
wapi, kule au wapi?
hapa.
Alikuwa tayari kashaezekewa bati juu, alikuwa amelala, alikuwa peke yake. Kwenye asubuhi saa 5 ile ilikuwa. Nikaja nikamkuta mwenyewe. Nikakaa, ikabidi nikachukua mashuka, nguo zake, nikamfulia.
Ulikuwa umezianika ukutani ama?
Kafua. Kaka nikampigia simu, mimi nipo huku kwa baba, akasema subiri nakuja. Akaja akafanya maandalizi ya kumuogesha. Kakaa, ikafika sasa kwenye saa moja moja usiku hivi. Akasema sababu wewe kesho unaenda shule, nenda nyumbani kule ambako ndo nilikuwa nakaa. Nikaenda, baba akabaki, nikamwacha na kaka. Kaka akaondoka, akabaki baba peke yake. Ndo sikuja tena kwenye msiba. Nimekuja kwenye msiba.
So mara ya mwisho kutoka umekuja mpaka umekuja siku ya msiba, maana yake katikati hapo hakuja zilipita siku ngapi?
Ilipita tu kwa sababu ndio ilikuwa wiki ya mtihani. Kwa hiyo ndio nilikuwa tunafanya mtihani. Ila anasema bado tu, yani baba amefariki mimi sijamaliza mtihani, yani bado mtihani mmoja ili nimalize.
So maana yake mtihani umeufanya?
Ambao nilifanya jana Jumanne.
Ulifanya mwenyewe tu peke yako ama ulikuwa na
Nimefanya shuleni.
Yaani shuleni, maana yake mzee amefariki, taarifa ilikuwa siku ile ile ama walisubiria umalize kwanza kumalizia mtihani wako ndo uje upewe taarifa?
Siku ile ile alipofariki kule, wifi akaniambia twende nyumbani. Wifi akaniambia hivi, twende nyumbani ukamwone baba, hakutaka kuniambia kama amefariki. Akaniambia twende nyumbani tukamwone baba. Nikaja nikakuta, yani niliposhuka tu pale nikaona maturubai. Nini? Sikuchukulia, yani sikuwaza kama ningekuta labda amefariki baba. Nilipofika hapa nakuta ndugu, naangalia huku na huku, baba simuoni. Kesho yake ikawa, yani tumekuja Jumapili, Jumatatu nikalala hapa hapa, Jumanne nikaenda kufanya pepa, nikarudi hapa hapa.
So maana ukiwa katika hali ya msiba, lakini uliweza kutoka ukaenda kule kufanya mtihani wako then ukarudi.
Ndio.
Na ndio ulikuwa mtihani wa mwisho.
Ilikuwa mtihani wa mwisho wa elimu ya dini ya Kiislamu.
Sawa, mimi nikupe pole kwa msiba huu ambao umeupata. Mimi nilikuwepo, nilipewa taarifa toka tarehe 4 kama sikosei, tarehe 3, 4 mpaka 5, hizo siku tatu hizo. Nikaja hapa, nilipokuja hapa nikaendelea na ujenzi, nadhani nilipokuja ukakuta kuta zimesimama.
Ndio.
Yes, nilipopewa tu taarifa kwamba mzee amerudi hapa nyumbani, alafu nilipojaribu kuongea naye mzee ananiambia bwana, mimi nimeona nirudi nje nifie nyumbani kwangu. Hiyo kauli nikasema, kwa nini ameongea hii kauli? Ndio nikaanza sasa mchakato wa kuanza kunyanyua ukuta.
Ndio, hata mimi nilipokuja aliniambia hivyo, alisema hali yangu mbaya. Aliniambia mimi yani kusema kweli, yani ananiambia siko vizuri, hali mbaya, sikutaka kukaa kule, bora nije nifie nyumbani kwangu. Nikamwambia baba usiseme hivyo, utapona. Aliniambia.
Nilikwambia na wewe. Kwa sasa hivi hapa baba hatuko naye, mama hatuko naye. Unajitazamia wapi mwana?
Sina mwelekeo, nipo hapa. Nilichokuwa nategemea ni baba, niwe na baba yangu, nikae na baba yangu.
Kwa muda mwingi sana wewe ndio ulikuwa ukiwa na baba yako katika hatua zote za mapito yake yote, maradhi na kila kitu, wewe umekuwa naye karibu. Unaweza kutuambia vizuri kipi ambacho nakifahamu juu ya mzee hasa kilichokuwa kinamtesa sana?
Baba kilichokuwa kinamtesa zaidi, yani ninavyojua mimi, ni ganzi. Anasema ganzi mwili mzima, yani akikaa anasema tu mwili mzima unaniuma, mwili mzima unaniuma. Pia alikuwa hanywi maji. Maji unaweza ukamwekea kwenye chupa asubuhi mpaka jioni unakuta hajanywa kabisa, au kanywa kidogo kabisa. Kwa ndo maji anapunguziwa sana maji, damu.
Ukimpa mboga za majani kama hivyo wali. Alikuwa hataki kula mboga za majani. Yaani ukimwekea kama na mboga za majani na mboga nyingine, mboga ya majani unaikuta. Kwa hiyo damu inakuwa imepungukiwa.
Mi siku ambayo nilikuja kumchukua hapa ili niweze kwenda naye hospitalini, mimi nilikuja hapa nikamkuta yuko peke yake kama kawaida, lakini nilimkuta mzee kadondoka. Hiyo taarifa unayo?
Hapana.
Najua itakuumiza zaidi, lakini kwa sababu vitu vyote vinaonekana na viko mtandaoni. Mimi nimekuja hapa majira ya saa 11 jioni, yaani kama saa hizi nimemkuta mzee amedondoka chini toka asubuhi saa 2. Maana yake pale chini siku nzima amekaa, kuna mtu aliyekuja kumuona. Mimi nimekuta kalalia hadi vyakula, yani hadi chombo hivyo vyakula ambavyo vilikuwepo hapa vimepondeka, yani ugali umekandamizika kila kitu. Mimi ndio nimemtoa chini hapa. Yaani maana yake kila kitu ni pale pale. Mzee huko hapa toka saa ngapi? Toka saa 2 asubuhi. Nilikuwa nafanyaje? Nilikuwa nataka nichukue hapo maji, nikajaribu kunyosha mkono nikadondoka. So toka saa 2 asubuhi nimekuja kumtoa saa 11 jioni. Hiyo ndo siku ambayo nilikuja nikuja ndo nimemkuta anaumwa. Amedondoka chini. Tulichokifanya tukanunua machungwa 10. Nikamkamulia tena, nilimkamulia huyu. Kamkamulia yote na alianywa yote. Juisi ya machungwa alikunywa kama maji. Kapiga yote vikombe hivi vitatu vilijaa. Kwa hiyo ile nguvu ya nenda kakae kule. Ile nguvu ya nenda kakae kule, kakae kule. Kakae kule unaonekana. Ile nguvu ya kunywa maji hakuwa nayo. Lakini nilivyojaribu kumpa machungwa, juisi ya chungwa, machungwa alikunywa. Imagine machungwa 10 alikunywa kwa wakati mmoja, ni dakika 5.
Ila maji yanywe.
Kwa hiyo yote haya yanabakia kama kumbukumbu kwenye nafsi zetu. Kuna wakati mwingine tunajutia kwamba kuona kwani tumekosea wapi yani? Kwa sababu kama hospitalini tulimpeleka siku zile akakaguliwa akaonekana hana tatizo. Vipimo aliofanya hakuonekana hata kwamba shida sijui damu sijui ni nini, haikuonekana. Changamoto ilikuwa ni walisemaga nini siku ile hospitali ilikuwa tumeenda? Sema ganzi cha kwanza.
Kama walisema cha kwanza ganzi, cha pili wakasema ana upungufu wa damu.
Kwa hiyo basi tuseme ni mipango ya kwa sababu pia hata nilivyo siku hiyo nimemtoa chini amedondoka toka asubuhi saa 2 mpaka jioni.
Ndio.
Baada ya kumrudisha pale juu tukampa machungwa na kila kitu, kesho yake tukarudi tukaja kumchukua kumpeleka hospitali. Na wakati ndani hospitalini alikuwa hapo watu, alikuwa ameshikilia viti mgongoni kwangu, namuona pia msio Hussein vipi, na mrekodi na video nayo. Sasa, vipi? Unaumwa tena sana. Sababu kauli yake ya kusema tena sana.
Ndio.
Tena sana. Lakini sio ni mtu ambaye anaaminiki kabisa kwamba mimi nitakuwa sawa tu anytime. So tumeenda hospitalini tukitegemea kabisa kwamba mzee sasa hivi matibabu yatakuwa vizuri, atafanyiwa vipimo vikubwa na kila kitu kitakuwa sawa, lakini ndio hivyo. Tumekaa kule kule tukapewa taarifa kwamba mzee kinachomsumbua ni pressure, lakini cha pili sijui madini gani alikuwa hajakaa vizuri mwilini, sijui nini nini. Wakasema ameaseti vizuri kila kitu, kwa hiyo mzee anahitaji lishe. Kwa hiyo kilichomuondoa mzee ni amedhoofika kwa sababu ya kutokula.
Ndio.
Mzee alikuwa hajapata lishe, na ndio maana akakosa damu, akakosa maji au vyote, sababu at least angekuwa anakula hata vyakula hivyo, vyakula vingetengeneza maji mwilini. Sio lazima maji ya kunywa wale ndio kwamba eti unahitaji maji lazima unywe maji hayo. Vyakula pia viko ambavyo vinatengeneza vinaongeza kiwango cha maji mwilini, sio?
Ndio, ndio.
Yeah. Kwa hiyo yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili, kwa sababu yeye ndo alikuwa na makusudi kwamba mzee wetu labda hajafariki akiwa karibu nyumbani kwake, na tunafurahi kwamba mzee kazikwa kwa heshima tena akiwa amestiriwa nyumbani kwake.
Ndio.
Na kubwa zaidi nashukuru Mungu kwamba mzee kalala kwake.
Ndio, ndio alichokuwa anakiwaza na ndio alichokuwa anakitaka kwa hata mimi alikuwa anani tulivyokuwa kule alikuwa ananiambia. Sitaki, yani anakwambia yani mimi huku nakaa tu basi, ila sijapenda hata kukaa huku. Ningewaza yani ningependa kwamba Amadi angechukua hata nitengenezee bati kwa bati hivi kabla huku hajamalizika kama hivi. Nasema nitengenezee hata bati kwa bati niende nikakae kule kwangu. Ndio alichokuwa anasema.
Sawa. Mimi nataka nijue Kipindi chote baba amepitia mazingira magumu mpaka mmehama kule, mmemleta huku, mmeanza kupigilia bati na kila kitu. Mimi nilikuwa nimetulia, tumejificha ndani kwa sababu ya masuala ya uchaguzi na nini, nadhani nakumbuka. Ilikuwaje mkuweza kunijulisha chochote?
Mimi kipindi muda huo ambapo anakuja anagongelea bati, mimi sikuwepo. Jukumu lilikuwa ni la kaka. Kaka ndo alikuwa anafanya hivyo. Na pia akupiga simu.
Kwa nini tu yani mimi sikutoa taarifa? Maana mimi ndo. Yani na play part kubwa kwenye hilo swala. Yani nilichouliza tu ni kwamba kwa nini sikujulishwa tu kwamba bwana, vipi kaka, kwema bwana, tuko hapa nyumbani kwa mzee mazingira kwa 1 2 3, tulikuwa tunaanza sababu tulikuwa tunaanza tuliko 1 2 3, unajua kwa sababu hata hizo bati ambazo zipo tumezileta huku zilikuwa kwa siku nyingi. Ile dirisha unayaona haya yote ilikuwa kwa siku nyingi, ilikuwa mhitaji kupiga hizo. Maana yake mngenipata taarifa ningewaambia msiweke hizo bati, zije mpya, zipo bati zina miezi miwili ndani.
Sababu tu alikuja, baba alikuja kabla hata hajaezeka. Wakamkuta tu amekaa ndani, amekaa hivyo. Akasema hapa. Yaani alikuwa hapajaezekwa bati, hamna kitu chochote. Akawa tu amekaa ndani hivi. Asema anamwambia hivi, rudi kule, huku hauwezi kulala hivi. Anasema mimi nitakaa tu hivi hivi, niacheni. Siwezi kurudi kule, anakataa.
Sasa aliwezaje kutembea kutokea kule kuja mpaka
Kwenye ndo anashangaa kwa sababu kule wenyewe kaka alipigwa simu, mzee hayupo kutoka asubuhi, ameondoka. Kaka anauliza ameenda wapi, akasema hatujui, ameondoka. Kaka moja kwa moja ikabidi aje huku. Amekuja huku ndo akamkuta amekaa hapo pembeni, yani pembezoni mwa amejikunyata hivyo.
mule ndani?
Baba kaka anamuuliza vipi, mbona upo huko? Anasema mimi sirudi tena kule. Nenda kule ukulale, afu huku ndo tutafanya mazingira, kesho utarudi. Amekataa katakata.
Toka asubuhi mpaka baadaye mchana, sijui jioni, amekuja akamkuta huko.
Jioni ndo amekuja kumkuta huko.
Na kifusi ilikuwa tujajaza kikamilike vizuri.
Ilikuwa bado kabisa. Amekuja kukaa huko. Anasema mimi nataka nikae huko kule, sirudi tena. Natoka siku hiyo hajarudi tena kule.
Kwa maana yake ilikuwaje sasa ule usiku, siku ya kwanza? Siku hiyo sasa amekutwa huku, yani kilifanyika nini ili aweze kulala vizuri?
Hakulala juu na bati.
Yani mwili wake kuulaza aliulaza.
Kule jirani alienda akachukua mkeka. Nyumba ile ya pale ambayo ameweka mabati. Akachukua mkeka, akaja akamtandikia. Kaka alimlazimisha, unajua hadi kaka akabidi aende akawaambie watu, njooni tumwambie kwamba arudi kule hata nimpeleke. Kakataa kata kata, sitaki, nataka nikae hapa hapa. Hata mimi hata chini nitalala, ila nilale hapa hapa. Ikabidi tu ampe mkeka, akalala hapa hapa.
Kwa hiyo chini hapo kwenye mkeka alilala kwa siku ngapi?
Siku moja ambayo kesho yake ndo akabidi aweke mabati aende kule akamchukulie godoro ili aje kulala. Kaa.
Sasa jambo la ajabu ambalo mlikuwa hamjalifahamu ni kwamba wakati mnafanya mchakato huu wote, milango ilikuwa ndani. Mtakuta kujua, yani mkipiga simu, mimi nimehifadhi milango hii na zaidi ya wiki tatu mwezi, tena mwezi iko hapa ndani kwa watu. Imagine mpaka mzee mnaweka mabati kila kitu, maana yake mlikuwa mnaweza kuweka hadi milango.
Ndio.
Milango ipo. Maana tu ilikuwa ni simu tu pap, Saidi, hapa nini kinachoendelea? Mzee tumemleta au mzee imetokea hivi na vile. Ningewaambia sawa, kwa sababu ya mambo yanayoendelea hapa sasa hivi tarehe 29 kwenda mbele huku. Nyie cha kufanya kwa sababu mpo huko kwenu kidogo kuna miti uzo ukakwepa kwepa hata ukajikinga nayo. Cha kufanya ndeni mkachukue hapo kuna milango na madirisha wekeni kabisa ili mzee akae ndani.
Ndio.
Ilikuwa kuna uwezekano huo.
Ndio.
Sema mimi nafurahi kuona kwamba mzee kapagusa nyumbani kwake. Yaani hajapita kama upepo. Amelala kwake. Ameona kabisa kwamba mimi hapa muda sina. Unajua alishahisi eh? Amekuja huku kalala kwake wiki mbili hizo. Zinatosha. Zinatosha. Na kitu cha mwisho na kikubwa zaidi, ameenda kustiriwa akiwa anatokea nyumbani kwake.
Ndio.
Na vijana ndio walikuwa wengi zaidi. Watu walikuwa kutosha tu hapa. Nilikuwepo. Wewe uliniona?
Hapana.
Ulikuwepo wakati mzee wanachukua mwili wanapeleka?
Ndio, nilikuwepo.
Ulikuwepo wakati anabeba jeneza?
Nilikuwepo.
Mimi hukuniona?
Sikuwa na sababu nilikuwa ndani.
Mimi nilikuwepo hapa mpaka linapita linaenda huko, amenipa rekodi na video nimerusha leo.
Ndio.
Yes, kwa sasa hivi hauna baba, hauna mama.
Kule ambapo upo sasa hivi, nini kinaendelea? Maana mitihani imeisha, utaendelea kuwa pale pale ama utatoka utakuja nyumbani kwenu? Nini ambacho?
Sitaweza kukaa kule. Yaani hapa kukimalizika tu na dada amesema atakuja. Kwa hiyo itabidi nije tu nikae hapa na dada. Ndio.
So maana yake kwa watu wote ambao walikuwa wanahisi labda baada ya mzee kuondoka labda wataacha kuchangia kwa sababu ya kuendelea kumalizia nyumba, kwa sababu labda mlengo mkubwa ambaye ndio alikuwa mzee hayupo, maana yake wasiache.
Wasiache, kwa sababu wakiacha mimi wataniweka katika mazingira mabaya sana. Kwa sababu usitegemee tu kukaa kwa watu, mtu mwingine anachoka. Anachoka kwamba muda wote yani anaweza yani muda kwa muda mfupi atakuonyesha kwamba anapenda kukaa na wewe, ila kwa muda mwingine mtu anachoka kukaa na wewe, hata kama unajitahidi ili uweze kukaa na mtu ili asikuchoke, ila inachosha kukaa na.
So hapa ni nyumbani kwako na ndio sehemu ambayo umeipambania wewe na baba.
Ndio.
Na kwa upande hivi una ndugu zako upande wako?
Kwa baba, kwa mama yeye
Walikuja msiba?
alikuja mama mkubwa.
Na kwenye kikao si mlikaa kikao cha
Walikaa, tulikaa.
kulikuwa kuna nini kiliamuliwa juu yako?
Kilichoamuliwa ndio hiyo kwamba mimi walikuwa wanajadili tu kwamba huyu baba amekufa, mama amefariki, amebaki mwenyewe, tunafanyaje? Kaka akasema yeye mwenyewe kwamba hawezi kukaa na mimi kwa kipindi hicho kwa sababu yeye mwenyewe ana mke, watoto na ana chumba kimoja. Akasema itabidi aitafute chumba vyumba, yani vyumba viwili vyo hata chumba na sebule, ili aweze kukaa mimi hata niwe nalala sebuleni yeye wapi, ili isiwe vigumu kwamba yani isiwe tu nakaa kwa mtu, bora nijulikane kwamba nipo kwa kaka yangu. Mpaka nyumba itakapokamilika ndio itabidi nirudi. Na dada tulimpigia simu, hakuweza kuja kwenye msiba, akasema ila 40 atakuwepo na atarudi karibuni tu hapa, atakuja kukaa hapa.
Na tutegemee wewe ndio utakuwa na dada yako, maana yake ukiwa unatoka shule unaenda, unatoka hapa unaenda huko, maana yake hata ukirudi unakuta dada anaendelea na shughuli vya hapa na pale, maisha yanaendelea.
Ndio.
Sawa, mimi tu niseme kitu kimoja, mimi nakuahidi tunaendelea kuijenga hii nyumba mpaka mwisho ikamilike kabisa na tuimalizie, maana safari ilikuwa ni kubwa sana ya ujenzi wa hii nyumba. Palipobakia ni padogo sana.
Ndio.
Palipobakia ni kama matofali 300 hivi, alafu pamoja na bati kama 12 hivi. Maana yake chumba kimoja kinachukua bati 6, maana yake bati 12 alafu na matofali kama 300 hivi. Hii ni kazi ambayo naamini tukisema tunajenga ujenzi ni swala la kujenga siku moja mpaka siku mbili tunakuwa tushamaliza, alafu inabakia kupaua, kuweka bati kule juu na kila kitu kikakaa sawa, si ndio?
Ndio.
Yes. Ndugu zangu, nadhani mmemsikiliza mwanabibi ameongea kwa upande wake juu ya kile ambacho amekiona, na sasa ni yatima, hana baba, hana mama. Yule dada yako Mwajuma anaitwa,
Mwajuma.
mmechangia baba na mama?
Ndio.
Mpo wawili tu.
Ndio.
Sawa. Na tugusie kidogo kwenye upande wa shule. Maendeleo yako ya shule yako.
Maendeleo ya shule kijumla hapo ni mazuri, japokuwa kulikuwa na changamoto za hapa na pale, kusema baba anaumwa, tusiende labda tukae na baba hivi, ila kusema kweli maendeleo ni mazuri. Na nimeshamaliza mitihani ya kuingia form 2 kuingia form 3 nimeshamaliza. Kinachobidi kusubiri ni matokeo, nijiandae na form 3.
Mtihani unaonaje kwa upande wako?
Kwa upande wangu nimesoma na nimeelewa, mtihani ni wa kawaida tu.
Hapo unamaanisha mtihani sio mgumu?
Tuseme sio mgumu wala sio mrahisi, ni wa kawaida yani. Yaani maswali yametoka ni ya form 2, form 1 kidogo kwa sababu tumeshapita. Kwa hiyo sio tusiseme mgumu wala tuseme mrahisi. Maana ukisema mtihani mrahisi anaweza akatoka sio, kwa sababu yaani tuseme tu wa kawaida, hata kutoka 1 utajua ndio ulikuwa mrahisi, ila ni wa kawaida. Ila nategemea tafaulu kwa alama za juu, matumaini yangu.
Alama za juu zipi hizo?
Yaani namaanisha grade 1.
Score 1.
Ndio.
Yaani sio kwenye 2 kwa 3, si tumetarget 1.
1. Tu bahati mbaya ila ni 1.
Target ni 1.
Ndio.
2 ni bahati mbaya.
Ndio.
Yaani kwa lugha rahisi ni kwamba wewe ukipata 2 kwako ni kama umefeli.
Ndio, kwa sababu mtihani nilivyoona nilipata tu. Yaani kama vile sijautendea haki.
Haya, jamani, nimesikia vitu hivyo kutokea kwa mwanabibi. Anakwambia matarajio yake yeye ni kupata 1, akipata 2 kwake ni kama amefeli, kwa sababu alichokuwa na target yeye ni kuweza kupata 1 pale. Akipata 1 maana yake ndio kile ambacho alikuwa amekitarajia ndio kilikuwa hivyo. So angalia maakili haya aliyokuwa nayo, alafu tuje tuyaache apotee yaende sehemu ambazo zieleweki na kuwa haina maana. Mimi nitaendelea kuwepo hapa hapa mpaka tuhakikishe mambo yote yamekaa vizuri na maisha mengine yanaendelea kama kawaida. Ambacho kitafanyika hapa sasa hivi ni kuendelea kujenga hii nyumba mpaka ikamilike kabisa. Ikishakamilika aje aishi hapa, na inabidi tuifanyie haraka sana, yani haraka sana. Nyie pia mnafunga shule?
Tumeshafunga mpaka mwakani. Ndio, niko nyumbani sasa hivi mpaka mwakani.
Sawa. Haya. Kwa hiyo sasa hivi yupo kumbe nyumbani mwezi mzima huu atakopo yupo tu anapunga upepo. Kwa hiyo sasa kitu ambacho kinafanyika hapa, tutaendelea kujenga hii nyumba kama kawaida. Hilo la kwanza. Jambo la pili, kwa kipindi hichi ambacho yupo hapa nyumbani utakuwa na issue gani?
Sina issue yoyote sababu si hapa wote tunaondoka, mimi nitakuwa kule ninapokaa. Kwa sababu hapa leo ndo kina dada wanaondoka na kaka wanaenda nao nyumbani kwao, na mimi inabidi niende kule ninapoishi.
Haya jamani, sisi naona tuishie hapa. Jambo la msingi ambalo mtakuwa mjue kwamba mwana amesema anatakiwa arudi nyumbani hapa kwa sababu kule alipo alihifadhiwa kwa muda kutokana na kwamba mzee alikuwa anaumwa na mazingira yalikuwa yamebana hapa. Hilo la kwanza. Jambo la pili, inabidi imaliziwe nyumba haraka sana ili ikiwezekana aweze kurudi hapa. Na nashukuru watu nimewapigia simu, eti nimewapigia simu, nimewatumia habari, mmeiona na mmeanza kuonyesha jinsi gani mtaendelea kumpambania mwanabibi ili kuhakikisha aweze kukaa hapa. La tatu, niona jinsi ambavyo anajitambua. Sisi tunaitafuta wani hapa. Tuna mipango mikubwa sana siku zijazo. Tena hata hivyo basi tu, sasa hivi ana miaka 16.
16 bado.
Sasa hivi ana miaka 15. Hajachelewa bado. Bado peupe kabisa. So kipindi hichi hapa, ngoja tuangalie namna ambavyo tunaweza tukaifanya ili ikiwezekana tuanze kumchomeka chomeka baadhi ya maeneo, aanze kuchukua mazoefu na kila kitu. Mimi kwa upande wangu natamani siku moja aje awe mwanasiasa. Yaani inatosha kabisa maisha aliyoishi, na naamini atakuja kuwatendea watu namna nzuri sana kwa sababu anajua alipotoka. Tunataka tuangalie namna gani tunaweza tukaanza kumsogeza sogeza baadhi ya sehemu ili aanze kuchukua uzoefu, alafu baadaye aje awe mtu mmoja tu mkubwa tu atakayekuja kugusa jamii za watu wengi sana. Mimi naamini kuna siku atakuja kuniweka mbele pale, alafu anasimulia hii story akiwa anatazamwa na watu wakati huo yeye ni mheshimiwa, alafu shuhuda wake ni mimi, kwa sababu mimi nilikuwepo kipindi hicho tunapambania hilo swala. So mimi namuombea sana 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 aweze kufikia ndoto, na kila siku ninazidi kupata furaha kwa sababu nimesikia alivyosema division 2 nani 1, nimefurahi, utafikiria ni mtoto wangu leo mzaya, kwamba yani na feel kabisa kwamba yes, hii ya kwetu lazima tuishi nayo. Kwa hiyo mimi naamini tutapambaniana mwanzo mpaka mwisho mpaka kieleweke. Mtaendelea kumuona hapa miaka kwa miaka, yani mpaka pale ambapo atasimama, ataweza kujisimamia na ndoto zake zitaenda. Yani huyu ni wa serikali, huyu ni wa wananchi, na tutaenda naye hivyo hivyo na nyinyi wananchi mpaka atakuja kuanza kufanya kazi za wananchi na maisha kuja kuanza kuyabadilisha wananchi katika hali ya kurudisha kwa wananchi. Kwa hiyo tuendelee kuwa hapa hapa. Chukua namba chini hapo katikati, nipigie simu, nicheki, changia chochote ulichokuwa nacho tuweze kumalizia nyumba yao, lakini pia na huyu na mahitaji yake kama binti tuweze kumpatia mahitaji yake, kwa sababu sasa hivi tunaye yeye peke yake, tuweze kumpatia mahitaji yake. Lakini pia tunasikia raha kuona kwamba tupo kwetu ambapo tulikuwa tunapatengeneza, na sasa hivi amani imetawala, upepo mzuri, hali ya hewa nzuri, utulivu, jua hakuna kali. Kwa hiyo ni furaha sana. Bwana, leo hii upo nyumbani kwenu, sehemu ambayo Mzee alikuwa anaipambania kwa miaka mingi sana kwa kufanikiwa. Unajisikiaje sasa hivi ukifumba macho, ukifumbua unajiona kwa kwenu, ukilala kwenye jamvi hapo, ukishtuka unajiona kwa kwenu? How do you feel? Unajisikiaje?
Najisikia vizuri sana, sema sio vizuri vile, kwa sababu nilitumaini kwamba tutakuwa wote, kwamba tutakaa, yani tutaishi wote katika hii nyumba, mimi na baba, labda dada akija tutaishi mimi, baba na dada, ila haikuwa hivyo, tayari ameshatutoweka. Kwa hiyo najihisi furaha, ila ningejihisi furaha zaidi kwamba na yeye angekuwepo.
Na sauti lake ile mzee wetu, sema sauti ya simu. Haya bwana, sisi tunaishia hapa jamani. Nadhani kuanzia kesho ninaweza nikaja nikaanza kuangalia mchakato wa nini kinachotakiwa kiendelee, nianze kuokotokota tofali kidogo kidogo, nianze kuzileta hapa ili tuendelee na ujenzi wetu. Lakini pia huu mlango ulikuwa mimi sitamani kuweka, unajua sababu gani? Nilikuwa nataka ule mlango ambao tumeutengeneza uje hapa, kwa sababu mlango wa ndani si unakuwa na milango yake mingineyo. Ule pale ni mlango wa nje, sio wa ndani. Ushanielewa? Nilikuwa nimewaza pia kwamba kwa kuwa tuna yani watu wanatoka hapa, kulikuwa kuna lazima kuweka ili nyumba ikishakamilika ule mlango uje uwekwe hapa. Hii ya ndani inatakiwa iko ya mbao, si ndio? Kwa hiyo bado ilikuwa kuna lazima. So mimi ninachotakiwa kufanya hapa ni kuijenga haraka haraka ikamilike na kila kitu kiwe sawa. So mtazamaji, tunaishia hapa. Changia chochote ulichokuwa nacho. Mwana bibi huyu hapa, ukiwa na wazo, ushauri weka hapo chini kwenye comment. Ukiwa na chochote tuma hapo kwenye namba ambayo iko hapo katikati. Tumletee mwana bibi hapa apate chochote kitu, tutampongeza mwenyewe. Nataka nimtoe hapa sasa hivi nikamnunulia hata kiepe hivi cha kumpa pole ya msiba pale katikati pale. Then mimi nirudi kale chips fulani hivi nzuri, mishikaki mishikaki. Baada ya hapo basi mimi naendelea shughuli zangu, lakini baada ya kesho naweza nikaanza kuja kuangalia namna gani naweza nikaendeleza kuimalizia nyumba yetu hii ikamilike kabisa, familia irudi hapa na maisha yaendelee hapa hapa.